Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Kurumba Babas. Zaidi ya vijana 200 wa jamii ya Kimasai Morani eneo la Enduleni wilayani Ngorongoro mkoani Arusha wamewavamia na kuwajeruhi waandishi wa habari pamoja na mkalimani aliyekuwa ameambatana nao. Waandishi hao walioenda wilayani humo kwa ajili ya kupata uelewa wa kwa nini serikali inawashauri wahame wanakijiji hao na wananchi hao ndani ya hifadhi hiyo kwenda Msomero wilayani Handeni mkoani Tanga, walivamiwa na kundi hilo na kuwajeruhi waandishi, ambapo inadaiwa kwamba waandishi waliojeruhiwa ni pamoja na Ferdinand Shayo, mwandishi wa ITV, Dennis Meshak, mwandishi wa kujitegemea, na Habib Mchange wa Jamvi la Habari, na mkazi mwingine aliyekuwa ameambatana nao mkalimani wao anayefahamika kwa jina la Lengai Ngoshaiye. Vijana waliokuwa wamebeba mapanga, mikuki, sime na mishale waliwajeruhi waandishi hao wa habari. Sasa Global TV tumewasiliana na mkuu wa wilaya ya Ngorongoro Raymond Mwangwala kwa njia ya simu, na haya yalikuwa ni maelezo yake awali akiwa anaelekea katika eneo la tukio.
Sasa hizi.
Salama, habari yako?
Salama, unaongea na Korumba Global TV.
Ndio, karibu.
Asante mheshimiwa. Tunataka tupate undani wa taarifa hizi za waandishi kusemekana wamepigwa ndani ya hifadhi ya mamlaka ya Ngorongoro.
Karibu. Kwa sasa hivi ndio natoka ku retreat. Nafuatilia, lakini so far mpaka sasa hivi wako hospitalini. Halo?
Nakupata.
Halo?
Nakupata mheshimiwa.
Wako hospitalini, hospitali ya FM. Wako hospitali ya FM nani hapa Karatu. Na ilikuwa mwandishi mmoja hajaonekana, lakini naye tayari ameshapatikana. Naye analetwa hapo hospitali. Kwa hiyo sasa hivi mimi nimetoka sehemu ya mafunzo naelekea maeneo hayo ili kuweza kuangalia nini na kupata picha halisi. Kwa hiyo sasa hivi naelekea sehemu nitapata uhalisia, lakini kwa vyombo vyetu watu wote ambao walitakiwa kuwa rescued tayari wamesha kuwa rescued ili tuweze kuendelea na taratibu nyingine.
Labda tu kwa haraka taarifa ambazo wewe umezipata hadi sasa hivi wakati unaelekea eneo la tukio, kilijiri nini?
Inapoonekana kwa sababu ni timu ya waandishi ambao kuna zoezi ambao sisi inaendelea katika mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro la watu kuhama kwa hiari. Kwa hiyo kuna watu ambao wanatoa elimu na kuendelea, na timu hiyo ilikuwa ni moja ya timu ambayo ilikuwa inafanya hiyo kazi. Kwa hiyo kilichotokea ni inaonekana kuna kundi la vijana likaenda likawavamia wakiwa wamedisplay mpaka TV. Sasa kwa sababu na mimi nilikuwa nimeiweka simu chini na tuko kwenye mafunzo, ndio maana nilikuwa ninatoka ili niwe watu wangu waweze kunipa taarifa. Tulichofanya tu rescue kwanza, alafu tupeane taarifa nini kimejiri. Hapo naweza nikawa na majawabu yaliyo sahihi zaidi. Kwa hiyo OCD na wangu wengine wote wako field.
Sawa.
Kwa hiyo nitakuwa na majibu sahihi nikiwa nimeshafika site na nipata nani zote hizo, nitakuwa vizuri zaidi.
Haya, la mwisho kwangu ni kwenye idadi yao, maana ulisema kuna mmoja alikuwa haonekani kaonekana. Ni wangapi ambao wamejeruhiwa?
Ndio maana nasema uniachie muda niweze kunanilia hiyo, kwa sababu wawili hali zao zilikuwa sio nzuri, ndio walikuwa wameisha hospitali, lakini sasa kuna hii orodha ya waandishi zaidi ya 6 hivi. Lakini sasa nitakupa majibu sahihi nikiwa hivyo, kwa sababu wako waandishi waliokuwa eneo la tukio walinipigia simu ambayo ilinifanya niweze kutuma watu wa kurescue, wako wasaidizi wangu walionipigia simu. Kwa hiyo idadi sahihi nitaijua baada ya dakika chache. Sasa hivi niko njiani, kama unavyosikia sauti ya gari, niko njiani, nitapata majibu yaliyo sahihi zaidi, kwa sababu nilikuwa eneo ambalo network inasumbua, nilikuwa na katika kupata taarifa sahihi.
Sawa, nikushukuru sana mheshimiwa.
Haya, nakushukuru sana, asante sana.
Weka komenti yako hapo chini kisrabu. Mimi mwandishi msomi naitwa Kurumba Lebabas. Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.